Bondo wako tayari kumpokea.
Shukran Salem na Fria, tuko hapa tumekuwa Bondo kuanzia asubuhi, lakini sasa tumesonga kidogo, tuko mjini Siaya hapa mbashara sasa. Hapa tunataka kujua wenyeji, kijana wao Raila Odinga alienda mawindoni msituni, akarusha mkuki, akalenga mnyama, lakini kwa bahati mbaya kulingana na uamuzi ule ulikuwa wa mahakama kwamba mkuki huo ulilenga pasipo. Kwa hiyo tunataka kwa haraka haraka tuweze kujua hawa ndio waliomzaa Raila wanahisi vipi kuhusiana na swala hili. Je, wamekubali? Kwa sababu Raila mwenyewe alisema atauheshimu uamuzi wa mahakama, alitoa taarifa hapo awali. Hawa ndio waliomzaa. Kwa haraka haraka tu, mko mubashara ama live NTV, nataka tuelezee. Najua kwamba huu si uamuzi ambao umewapendeza, lakini umeuchukulia kivipi?
Kweli. Oh, kulingana na hii mwamuzi ya kotini yenyewe hatujasikia vizuri kwa maroho, na itatubidi tu sababu hata leader yetu Raila amesema atakubali kulingana na katiba ya sheria ya Kenya. Itatubidi tu tukuwe na amani, but kwa roho itakuwa kidonda, itakuwa kama kidonda. Hatutaachilia kwa urahisi. Tunaomba Mungu itupee nguvu ya kutulia. At this time tunasikia vibaya sana. Tunasikia tutanyamaza tu kama baba atajitokeza aseme. Tutakuwa na imani kama baba ametokezea akatuambia tufanye namna gani.
Asante. Narejea upande wa huku, kuna wewe, nasukumane, naomba mtulie kwa sababu tusukumane. Utaanza jina lako, utuelezee labda uamuzi huo ambao umetolewa na mahakama kwamba Raila hajapata hii nafasi. Nyinyi kama wenyeji wa hapa mnahisi kivipi? Anza jina lako kwanza.
Kwa majina naitwa Jefuna Ochieng, na tumekubali ushindi umetoka kotini, na ndio hiyo uamuzi, ndio hiyo tulikuwa tunaongoja, na kwa hakika imefika. Sasa hatuna tena la kufanya, ya kwamba hata Raila mwenyewe amekubali. Sasa sisi hatuwezi kataa.
Asante. Katika chaguzi za huko nyuma kulikuwa na purukushani, urushaji wa mawe sehemu hii, lakini kuna utulivu wakati huu. Siri ni nini?
Mi naitwa Eric Omondi. Hapa siasa hii sisi tuko na soma mzuri. Hapa siasa hii sisi ni werevu, hatuwezi rusha mawe kwa hii siasa juu ya kura. Tumepiga kura wakati mingi na kila siku tunaibiwa. Sasa tumeona hii kura yetu ya Kenya inanunuliwa na pesa, hata kotini yote inanunuliwa na pesa. Uongozi wote inaenda kwa pesa, haiendi kwa ukweli, ambapo hatukubali na kitu kama hiyo tena.
Lakini hayo ni madai ambayo haujaweza kudhibitisha, hayo kununulia na pesa. Hayo ni madai ambayo si mazuri, hasa kwa wale watu ambao hususan kwa mahakama. Nataka utumie lugha ambayo inakubalika kwa kueleza maoni yako.
Sasa ile kitu tunasema sisi matokeo hatujakataa, tumekubali. Maisha ndio imekuwa juu. Sasa ule mheshimiwa mwenye amechaguliwa aangalie vile maisha yetu inaweza rudi chini kidogo. Unga, mafuta na gharama imepanda zaidi. Sasa atutembelee mpaka Siaya akuje atujue sisi tuko hapa tena sisi.
Sawa, nataka niongee na mwanadada wa mwisho. Oye, amehepa. Haya, mwanadada wa mwisho, alafu tufungie hapo. Simama hapa. Anza na jina lako, alafu angalia kule ile kamera.
Asante sana. Kwa majina naitwa Miriam Adhiambo. Kwa kulingana na matokeo ya leo tunakubali kwa sababu Raila mwenyewe amenyamaza, lakini sasa chenye tunataka rais mwenye amechaguliwa atufanyi kama sisi vijana tumekosa kazi. Vile alituahidi afanye hivyo vile alisema. Alafu ya pili pia gharama ya maisha iko juu. Sasa unga ashukishe tu leo na hiyo mambo ya mafuta. Mbolea pia alisema sasa tunapanda na mbolea iko juu. Kwa hivyo aweke mbolea ikuwe nini, bei yake ishuke pia, tuweze kuendelea na maisha.
Asante sana. Hapa ni balaa kusukumana, kila mtu anataka kuzungumza na wanazungumza kwa wakati moja na inageuka kuwa kelele. Kwa hiyo mawasiliano kidogo yanakuwa.
Asante sana.
Jamani, ehe, Mwasame hapo, kila mtu anataka kuzungumza, anataka kutoa hoja zake, lakini.
Lakini.